Anatania tu, oya NESI naumwa sasa nafanyaje? Kwa nilipigiwa simu na danga langu.
Ndio kahusika hapo kichwani nini?
Akaniambia
Joni mnipe tano, nipe tano nami nikurushe mpaka kuchwe. Nipe tano nami nikurushe mpaka kuchwe.
Bwana.
Sikia sana. Yeah, yo. Bwana sana tu.
Mtu anakuambia Ferooz umepotea, Ferooz umepotea wewe. Wewe unavyokuwa unasikia haya maneno unatafakari vipi?
Sasa mimi nimeshazoea hayo maneno kwa sababu mimi sipotei kwa sababu ukiangalia.
Muziki bila uchawi unalipa?
Wewe mkishika hii mic bila uchawi. Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, ni msanii wa Bongo Flava. Kweli jamani, naomba nianze upya. Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, MAUA Sama. Unaangalia PTV TZ Tanzania.
PTV Tanzania.
Unaangalia PTV Tanzania.
mnyama kwa kweli kazi yake ni mzuri na inapendeza na inavutia. Yaani mnyama akisimama kama mnyama simba azie simba na jina lake alijojipa sawa sawa kabisa, kwa sababu simba akinguruma popote lazima nyasi zitikisike.
Sasa nyasi ni nani sasa?
Nyasi sio ndo kama hawa wasanii wadogo wadogo wanaochipukia, ndo nyasi hizo lazima zitikisike, na sisi watazamaji, wafuatiliaji hivyo yani.
Sawa, kumekuwa na maneno mengi sana kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz amekuja kuua wasanii wa zamani, sasa hivi anasikika yeye tu, wale wasanii wa zamani hawasikiki. Kauli hii wewe kama dada yangu hapa, hebu tuweke sawa.
Kuhusiana na swala la kusema kama Diamond amekuja kuua wasanii wengine hawasikiki, sio kweli, sawa? Kwa sababu kile unachokitoa wewe kinatoka ndani ya moyo wake mwenyewe, sawa? Ukisema kwamba anakuja kuua, hapana. Wapo ambao wanasikika, wakina Alikiba, wakina Harmonize wapo wanasikika, wakina Aslay wapo wanasikika, ila sema tu kwa kuwa Diamond anachukua hatua kwa hatua kuitoa nyimbo yake, hachelewi, yani hakai sana kama wasanii wengine, kwamba miezi miwili ikipita ameshatoa ngoma mpya, kwamba hivyo. Ila kuna wengine hao wasanii wengine wanakaa miezi 6 mpaka miezi 4 hawajaitoa ngoma nyingine mpya, yani ndo kipo hivyo. Lakini kama kusema labda amewaua, hapana, haja Simba haui bwana, anajeruhi tu.
Wasanii wa zamani umejeruhiwa.
Wasanii wa zamani wamejeruhiwa, hawajafa bado. Yeah.
Kwa sababu ukiangalia wasanii wote wa zamani hawasikiki, wakina Juma Nature, wakina Mheshimiwa Temba, wakina Chege. Anayesikika kwa sasa kwa kasi kubwa, anayesikika ni Diamond Platnumz. Ndio maana wanasema Diamond amekuja kuua wasanii wa zamani. Huyu Simba huyu.
Kile hichi sasa hivi tunaenda na utandawazi, naelewa eh? Zamani hivyo walikuwa sijui wanarusha miguu hivyo, yeye unacheza yo yo hivyo yani. Lakini sasa hivi unaenda unacheza jeje, yani jeje unacheza kweli jeje hii jeje. Ndio hivyo yani. Kwa hiyo habari za kina Temba, enzi ya kina Temba mimi niko mdogo. Kwa hiyo sielewi, lakini sasa hivi najua haya jeje inachezwaje, najua. Umeona eh? Kama ndio hivyo tena nyimbo zingine za Diamond zinachezwaje mimi najua zinavyochezwa. Lakini za kina Chege nilikuwa sijui zinachezwaje.
Zamani wasanii walikuwa wanarusha miguu.
Zamani walikuwa wanarusha miguu majani Temba hapa unaona miguu kule, mwingine anatamani kabisa umpige hivyo, lakini sasa hivi yako unacheza kwa staili zote unazosikia mwenyewe. Ukiamua singeli unacheza singeli, kama hivyo nyimbo ya Zuchu naye yuko WCB naye ndio hivyo yani.
Wasanii wa zamani walifanya muziki kama starehe ama biashara.
Wasanii wa zamani walifanya mziki kama starehe na pia kama biashara, sawa. Lakini sasa hivi mziki wa sasa hivi ni kama starehe na biashara pia, kwa sababu mimi nikisikia Diamond katoa ngoma mpya, lazima nitanunua vocha niangalie hiyo ngoma gani, ingie YouTube niangalie nyimbo gani mpya imetoka ya Diamond hivyo yani. Na in short nafuatilia. Kama ile nimeiona ngoma ya Ayo hiyo, nikajua kabisa hiyo hiyo kweli, hiyo hiyo nini hiyo. Niisikia hiyo hiyo nini, ngoja niangalie hiyo hiyo. Nimeiona, nimeikubali hiyo. Yeah.
Sasa watu wanajiuliza hiyo maana yake nini? Alikuwa anamaanisha nini huyu Diamond Platnumz kusema hiyo? Kwa sababu siku chache zimepita Diamond alitoa ngoma inaitwa Kamata. Nyimbo za Diamond Platnumz zimekuwa na maneno ambayo kidogo analeta maswali mengi sana kwa mashabiki mtaani.
Yeah, unajua kila mtu anavyoileta ngoma yake anamaanisha mwenyewe, kwa sababu watu wengi wanatoa ngoma zenye mafumbo lakini ana ujumbe ndani yake. Yaani tuseme kama misamiati. Unajua Kiswahili ni kipana sana, alafu pia ni Kiswahili ni kigumu. Kwa hiyo unaponiambia mimi hiyo, Hiyo hiyo ya kwangu mimi nitatofautisha na vile ambavyo yeye ameileta. Hiyo hiyo ana maana gani, amemaanisha nini? Lakini ukikaa ukisikiliza unajua kumbe hiyo hiyo aliyoimaanisha hiyo ninayojua mimi sio kwamba hiyo kwamba kusema leta hiyo ndizi leta hiyo. Ana maana yake mwenyewe alivyoimaanisha. Kwa hiyo sasa ukiniambia kwamba mimi amemaanisha nini, kwa kweli mimi sijui yani alichokimaanisha, ila najua tu hiyo.
Sawa, kumekuwa na maneno mengi sana kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz ni mwanamuziki pekee kutoka Tanzania ambaye anaimba nyimbo za matusi. Hebu tuzungumzie kidogo kuhusu hili.
Nyimbo za matusi by the way, vile ujumbe unavyokufikia wewe kama wewe, sawa. Unajua kwa mimi imani yangu inaniambia kwamba akiaminicho mtu ndicho kimtokeacho, sawa eh? Unaambia kwamba kama hivyo sasa ilivyokuja, mfano labda tuseme mfano wa chanjo, wanakuambia chanjo ukichanja damu itaganda. Lakini mimi imani yangu sio kweli, siwezi nikasema kwamba damu itaganda. Itaganda kivipi wakati chanjo nyingi tumeshachanjwa? Kwa hiyo vile inavyomfikia mtu kwamba kusema anaimba matusi, hebu litafakari lile neno kwanza vizuri kwa undani zaidi, sawa? Ndio unaweza kaichukua, kamata. Kamata nini? Labda mkamate paka. Ehe, labda mkamate huyo uliye nayo usimwachie, maana sasa hivi nyumba ndogo ziko nyingi. Kwa hiyo unamkamata, kamata hapo hapo uliposhikilia ndo hapo hapo. Kwa hiyo hiyo kama matusi mimi sijui, kila mtu anavyomaanisha yani. Iko hivyo yani.
Wanaosema Mondi ameroga, nyota inang'aa sana.
Kwa mimi simo kabisa. Mimi namtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Haya, sawa sawa.
Yeah. Kwenye masuala ya uchawi aka sipo. Natembea na Yesu kabisa. Damu ya Yesu iko mwilini mwangu. Kwa hiyo uchawi nini kila kitu vimelegea vyote kwa jina la Yesu. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sawa, wasanii wa zamani wanajifunza nini kwa Diamond?
Wasanii wa zamani, kwa sababu sijawahi kumuuliza msanii yoyote wa zamani unajifunza nini kwa Diamond. Kwa hiyo sijui wasanii wa zamani wanajifunza nini. Yes.
Sawa sawa. Ukiangalia mwanamuziki Diamond Platnumz amenunua ndinga kali sana. Maneno yamekuwa mengi sana kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz hana pesa, ila mzugaji mzugaji tu na uongo uongo mwingi sana. Hizi ndinga hizi ama hizi gari alizonazo kwa sasa mpya hizi sio za kwake, kahongwa na wasanii kutoka Marekani wakina Snoop Dogg na wakina Chris Brown.
Kwa hilo mimi sina uhakika, kwa sababu mimi najua mtu ukiendesha gari najua hiyo ya kwako, kama sio mfanyakazi wa serikali, najua ukiendesha gari hiyo yako. Kwa hiyo hapo kama amehongwa, amepewa, amefanyaje, hiyo mimi hainihusu. It's not my business. Yes.
Namwambia Mondi ameenda Marekani kupiga tu picha na wasanii wale, hana lolote, hakuna cha ngoma.
Mwache apige, nao wakitaka si waende wakapige, kwani kuna mtu amekataza kwenda kupiga picha? Waende nao wakapige picha, basi yaishe.
H Baba namfahamu, H Baba
H Baba namkumbuka na namfahamu.
alisema kwamba Diamond Platnumz akinunua ndinga bilioni 1 nitatembea uchi kutoka Dar mpaka Mwanza. Ni kale sato.
Sijawahi kusikia hiyo, ndo kwanza nakusikia wewe.
Mtandaoni huko yapo.
Sijajua, sijaiona hiyo kwa kweli. Hiyo clip bado sijaiona na hata hiyo comment mimi sijaiona kwa kweli yani.
Lakini unavyokuwa unaona mafanikio ya Diamond yanapingwa sana. Hivi kwa nini?
Ni wivu tu, unajua siku zote mtu wenye matunda ndo unapigwa mawe. Kwa hiyo wivu tu basi. Yes.
Unaitwa mama nani?
Mimi naitwa Mama Leonora.
Mama Leonora. Una watoto wangapi?
Yes. Na mtoto mmoja.
Mtoto mmoja. Kitu gani ambacho huwa unazingatia ndoa yako isivunjike wala isivurugike na muovu shetani?
Yaani kikubwa ambacho naangalia mimi ni heshima. Na mheshimu mume wangu na mimi aniheshimu. Hata kama nyumba ndogo zipo, I don't care. Kwa sababu najua mimi ndo mama mwenye nyumba, maza mjengo mwenyewe. Kwa hiyo hao wengine vipanya panya vikija, mimi ndo simba mwenyewe. Nginguruma ndani ndo nishanguruma tayari. Kwa hiyo hivyo yani.
Wewe ndio mama la mama.
Mimi ndo mama lao, hakuna mwingine wa kunihangaisha.
Au si?
Yes.
Sawa sawa. Ulishawahi kumkwaza mmeo siku akarudi akasema mke wangu hapa bwana, acha mambo yako bwana.
Juzi tu nishamkwaza.
Mkwazaje?
Nilipigiwa simu na danga langu. Akaniambia sio vizuri bwana, waambiwa wewe mke wa mtu basi kama anapiga simu apige kwa adabu hivyo tu basi yani. Ila alikuwa danga, ni mshikaji tu akijiweni kama hivi tunapiga story. Kwa hiyo siku mwingine anatania tu, oya naye si anaumwa sasa nafanyaje? Kwa hiyo ndio hivyo yani. Kwa hiyo ndo akahisi hivyo, nikamwambia kuwa mpole baba, wewe ndo father house.
Shukrani sana dada yangu.
Asante.
PTV Tanzania, kama una smartphone kwenye YouTube PTV Tanzania.
Haya, hamna tabu. Nita follow. Haya, poa.
Sasa ndio kahusika hapo kichwani nini?
Nilipigiwa simu na danga langu.
Akaniambia
Njoni mnipe tano, nipe tano nami nikurushe mpaka kuchwe. Nipe tano nami nikurushe mpaka kuchwe. Sikia sound. Yeah, yo. Bwana sana tu.
Mtu anakwambia Ferooz umepotea, Ferooz umepotea wewe. Wewe unavyokuwa unasikia haya maneno unatafakari vipi?
Sasa mimi nimeshazoea hayo maneno kwa sababu mimi sipotei kwa sababu ukiangalia
Muziki bila uchawi unalipa?
Wewe mkishika hii mic bila uchawi. Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, ni msanii wa Bongo Flava. Kweli jamani, naomba nianze upya. Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, MAUA Sama. Unaangalia PTV TZ Tanzania. Unaangalia P
PTV Tanzania.